Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Promo TV. Ni moja kati ya vitu ama sehemu ambayo inakuletea vitu vingi zaidi. Mimi naitwa Pure Magic, ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kama Pure Magic, lakini pia kama bado hujasubscribe bonyeza kitufe chekundu alafu kisha alama ya kengele itakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Moja kati ya story ambayo ni kubwa zaidi kupitia mtandao wa kijamii sasa hivi ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kupitia Insta story yake akiwa amemzawadia mwanae wa kike wa pekee ambaye anaishi pande za South Africa na Zari the Boss Lady, namzungumzia Princess Tiffah, zawadi aina ya simu aina ya iPhone 14 Pro Max, na kuandika kupitia Insta story yake kwamba hii ni zawadi maalum kwa ajili yake, namzungumzia Princess Tiffah. Lakini pia akaongeza kwa kusema haka katoto kakikua katanichuna sana. Miongoni mwa taarifa ama story ambayo imechukuliwa katika namna tofauti tofauti, pia wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza, wapenzi wa burudani na mashabiki pia wa Diamond Platnumz wamezungumza mengi zaidi, hususan kuhusiana na aina ya zawadi ambayo amemnunulia mtu mzima Diamond Platnumz mtoto wake wa pekee wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah. Ikumbuke kwamba miongoni mwa mtoto ambaye Diamond anamkubali kinoma kwa upande wake, hata katika nyimbo zake amekuwa akimtaja kuonyesha kwamba ni dhahiri anamkubali kinoma. So kwa kitendo ambacho amekifanya Diamond inaonyesha ni mapenzi ya dhati kwake na inakuwa imekaa vizuri zaidi pia kwa upande wake. Na ikumbuke mwaka 2015 ndo Tiffah alipatikana, na hii ni mara baada ya kuanzisha mahusiano ya wazazi wake kuanzisha mahusiano pamoja na mzungumzia mtu mzima Diamond kutoka pande za Tanzania, lakini pia Zari kutoka pande za South Africa pale. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea kufurahisha watu wengi ni mara baada ya kupatikana kwa Princess Tiffah 2015 pale, ndio siku ambayo ndio mwaka ambao alizaliwa of course, na Diamond Platnumz wakati anampata Tiffah alijiandaa kwa zawadi kibao kinoma, ikiwemo vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa pindi mtoto anapokuwa amezaliwa. Lakini kitu ambacho kimeleta gumzo ni kwamba inakuwaje Diamond Platnumz anakwenda kumnunulia mwanae iPhone 14 ambayo ni Pro Max, moja kati ya simu ambayo ni ya gharama kubwa sana kwa hivi sasa. Isitoshe pia katika watu tu wa kawaida ambao ni watu wazima, kuweza kumiliki simu hii katika uchumi wa kawaida imekuwa ni issue ngumu sana, lakini kwa Diamond Platnumz sio issue, ameamua atoe zawadi hii kama upendo ama kuonyesha ishara ya upendo kwa mtoto wake Princess Tiffah. Na kwenye video inaonekana kwamba Tiffah, anayemshoot video ni Zari the Boss Lady mwenyewe ambaye amepokea zawadi hiyo na kumkabidhi mtoto wake Princess Tiffah, na inaonekana pale ana unbox ama anaitoa zawadi hii kwenye boxi ikiwa ni mpya kabisa kwenye makaratasi yake. Alafu Tiffah akaulizwa, bana, una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na zawadi hii kutoka kwa baba yako? Akajibu kwamba anashukuru sana, au sio? Ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamevizungumza, wametoa mitazamo tofauti tofauti, wakasema kwa nini Diamond Platnumz ampe mtoto zawadi ya simu na wakati kuna zawadi nyingi zaidi za kumpatia. Ikumbuke kwamba Tiffah bado ni mtoto mdogo ambaye anatakiwa kulelewa pia katika malezi ambayo yanafuata misingi na taratibu na kanuni za watoto pia. Lakini kwa zawadi ya simu wengi wamekosoa vikali na kusema kwamba wanaenda kumharibu mtoto wao, ikiwa inaashiria kwamba Tiffah atakwenda kutumia mitandao ya kijamii pengine, ama atakwenda kutumia simu hii ambayo itakuwa na vitu vingi zaidi na collection ama ina mjumuiko wa mambo mengi, basi itamrahisishia yeye kuingia katika vitendo ambavyo pengine vikawa si vizuri katika masuala ya maadili, kwa sababu umri wake bado ni mdogo na hakuna pengine limitation ambayo atakuwa nayo, ataweza kuingia sehemu yoyote ile ambayo ataitaka. Lakini ikumbukwe pia moja kati ya issue ambayo watu wengi walizungumza sana ni mara baada ya Diamond Platnumz kumpata Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady, waliamua kumfungulia account kupitia Instagram yake ambayo ni Princess Tiffah. Of course, moja kati ya account ambayo ina wafuasi wengi zaidi ya milioni 3 na ushare, kitu ambacho kinaonekana kwamba huenda simu hii pia ikawa inatumika kwa ajili ya kulogin ama kuweka maudhui mbalimbali kuhusiana na akaunti hiyo ambayo ni ya kwake Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia wengine wakasema huenda ikawa ni mapenzi ya dhati ambayo pia Diamond anaendelea kuyaonyesha kwa mwanae, lakini pia lazima wao wakiwa kama wenye akili timamu, wazazi ambao wanafahamu kitu gani ambacho kipo sasa hivi kwenye ulimwengu wa teknolojia na sayansi ama sayansi na teknolojia, wanafahamu kwamba mtoto wao anaweza akakutana na vitu vingi. Kwa hiyo wao wakiwa wanalitambua hilo, huenda akawa amemwekea Tiffah misingi mizuri ama mipaka katika kutumia hizi platforms, that's why ikawa hivyo. So hizi ni miongoni mwa stories ambazo nakuletea hapa hapa kupitia Promo TV. Mimi naitwa Pure Magic, endelea kusimama na headlines kadhaa ambazo nakuletea hapa. Usisahau, usibanduke, usisahau kusubscribe, nazungumzia kubonyeza alama nyekundu la kisha ku turn on notification, comment na hiki ambacho unakiona ama hiki ambacho nimekuletea kwa upande wako unahisi je, ni sahihi kwa Diamond Platnumz kumnunulia mwanae wa kike iPhone 14 Pro Max, au kwa upande wako unaiona vipi ikiwa huyu ni mtoto mdogo ambaye anahitaji malezi mazuri pia ya kuangaliwa, ya kuwa chini ya uangalizi wa wazazi, lakini pia ni bado ni mwanafunzi? So kwa upande wako unakiona vipi? Tuambie, inakuwa imekaa poa zaidi. Ladies and gentlemen, ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kama Pure Magic.